Mtanange wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara TPL umemalizika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga, matokeo yakiwa ni sare ya goli 1-1, Coastal Union wakipata bao la mapema la Ayubu Lianga, lakini pia bao la kujifunga la Bakari Mwamnyeto linasababisha matokeo yamalizike kwa sare ya 1-1. Kila timu inakusanya alama moja na kufikisha alama 23 katika nafasi ya tano na ya sita, Mbeya City wakiwa kwenye nafasi ya tano na Coastal Union wakiwa kwenye nafasi ya sita. Moja ya gumzo kubwa kwenye mchezo wa leo ni kuanza kwa mshambuliaji wa Coastal Union, lakini pia mwanamuziki mashuhuri Afrika Mashariki na Kati, Ally Kiba, ambaye amecheza kwa dakika 64, na niko naye hapa nikianza mahojiano na wachezaji wa timu zote mbili. Niko na Alikiba. Kwanza nikupongeze kwa kuanza kwenye mchezo wa kwanza, lakini pia unauzungumziaje kuanza kwa mara yako ya kwanza licha ya kwamba ulipata nafasi dakika za mwisho kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu hapo mwanzoni?
Ni mara ya kwanza kwangu, unajua eh? Kwa hivyo ni challenge ambayo nilikuwa nimeipata, yule uzoefu wa ligi sina. Kwa hivyo kilichokuwa kinatokea hapo ilikuwa ni hofu kidogo, lakini baada ya pasi mbili tatu na kuwa nazoea. Ni kawaida. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sio sana, kidogo tu. Ilikuwa ni uzito kidogo, lakini nilipoingia kama dakika 5 hivi ikawa nimezoea.
Umetengeneza nafasi ambayo imekwenda kuzaa kona iliyozaa goli, lakini pia umeonyesha kiwango ambacho wengi walikuwa labda hawakutarajia. Labda tuseme mwanzo wa ligi mpaka hivi sasa ikiwa mzunguko wa 15 kwa timu yako, ni kazi gani ambayo umekuwa ukiifanya kwa maana ya mazoezi hadi kuweza kuwa kwenye kiwango ambacho tumekiona hii leo?
Nimekuwa nikipata time ya kujiunga na team napokuwa napata nafasi. So mimi ni mwanamuziki, at the same time nacheza mpira. Ni kuzingatia tu, kuzingatia mafunzo ambayo napata kwa mwalimu na kuipata ile chemistry na wachezaji wenzangu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilitakiwa nifanye from the beginning. Kwa hiyo imenisaidia naona. Yeah.
Watu wengi, mashabiki wengi wanatamani kuona ukifunga bao lako la kwanza ndani ya TPL. Unawaambia nini baada ya kuanza kupata fursa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza hii leo?
Natamani hata hii leo ningeweza kuscore, lakini mpira una maana yake. Mpira unadunda, mpira unabadilika, mpira hautabiriki. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wote. Labda next time. Lakini natamani sana, ningefurahi sana.
Moja ya gumzo kubwa imekuwa ni wewe kuingia na usafiri wako wa binafsi kwenye mchezo huu. Tuseme unaongeza vionjo ndani ya kikosi?
Hapana, hapana, mimi sikai kambini na wachezaji wenzangu huwa wanatokea kambini, mimi nakaa kwenye nyumba yangu huku. Kwa hiyo nikija straight hivi na tunakutana hapa pamoja. Yeah, hiyo ndio.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.